Ngumu, imekuwa ngumu sana. Hata sijui nitajisaidia. Hebu nipigie huyu bro wangu nione kama atanisaidia. Hawezi kosa kunisaidia. Huyu namwamini. Hii simu pia imepoteza network. Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo imepotea. Hello bro. Ah, mzuri. Eh. Lakini bro, nilikuwa nataka usaidizi wako kiasi. Nilikuwa nimefungiwa hao juzi. Eh, nyumba. Nimekuwa tu nikilala nje hizo masiku 3. Sinalala tu nje. Asijakula hadi. Ati alianguka kwa uji moto. Eh, sasa bro utanisaidia juu ya mtoto wako. Ah, sawa basi. Ah, sawa. Eh. Nikipigia mtu hataki kunisaidia. Mimi ingekuwa ni wakati wangu mimi nawasaidia tu vizuri. Sasa mimi ikifika wakati yako kuna mtu mwenye ananisaidia. Ni sawa tu. Maisha imekuwa ngumu lakini Mungu anajua.
Hey, bro, kwani rada unajiongelesha?
Rada, wewe nao umekuja wakati mbaya. Sasa mtu hatatulia na mastress zake. Dakika kidogo umeshafika.
Nini tena? Nini tena ifanyiki?
Nini haifanyiki?
Nini unajiongelesha peke straight za nini bro?
Usikii nilikuwa nimefungiwa hao.
Juu ya nini tena?
Sikuwa nimelipa rent toka mwezi wa 4. Maisha imekuwa ngumu bro.
So kulala na kadhalika.
Sinalala tu nje. Kukula na kula, hata kukula sijakula tangu hiyo juzi usikii.
Urudi tu nyumbani, unaonaje?
Sasa ya kurudi nyumbani utanipatia? Kama ya kukula ndio sina. Ningekuwa na hiyo pesa ningelipa rent.
Lakini maisha imekuwa tu ngumu kila mahali, lakini hii wewe unaonaje hii mambo sasa?
Maisha imekuwa ngumu bro. Mambo gani?
Hii mambo ya nini?
Isikuwe tu ni story ya pesa bro unaniambia. Mimi naweza changamka.
Mambo ya nini?
Nini hiyo? Bro, si uongee tu kama mwanaume bro. Kwani
Mambo ya hii mambo ya wheelbarrow inaweza badilisha maisha.
bro umekuja hapa na mambo ya wheelbarrow. Umekuja hapa na mambo ya